Assalamu alaikum ndugu zangu. Kabla sijatoa darasa hili nataka tuweke sawa sehemu moja. Ndugu zangu, ni kwanza tuelewane. Darasa hili nalitoa na madarasa yangu mengine na video zangu nyingine, nafahamu na mapungufu mengi sana sana. Yawezekana sina Kiswahili kizuri, ama sina ulimi mzuri, sina ulimi fasaha wa kuzungumza, lakini zingatia kile nachokizo. Acha kushughulishwa na mimi, yani acha kushughulishwa na mimi. Usishughulishwe na umri wangu, usishughulishwe na rangi, lugha, hata kielimu kidogo. Wewe shughulishwa na kile ambacho nakisema. Na pia kwa video hii na video nyingine darasa, hakuna mtu amelazimishwa kuamini mambo ya marohani. Hakuna. Hakuna mtu kalazimishwa kufuatilia, kwa sababu hili ni jambo la wito. Ndio maana katika hizi darasa zote za kwenye hii channel, yani darasa zote ambazo kwa ujumla kwa haraka haraka mpaka sasa, wacha tu tuweke sawa hapa. Naam, ukiangalia mpaka sasa utapata pana jumla ya video, yani toka zianze kuuploadiwa video 564. Kati ya hizi video 564, basi moja kwa moja ukitafuta sehemu ambapo mimi nilikuwa nahamasisha watu kusema nini, msubscribe, muangalie, mje mfuatilie, usiache kubonyeza juu na alama ya kengele, basi kati ya 564 hazifiki hata 5. Yaani 5 hazifiki. Kwa nini? Ni kiburi? La. Kwa nini ni jeuli? La. Isipokuwa hii ni channel ya wito. Yaani wote wanaofuatilia ni wale ambao wamechaguliwa, wasaa wao umefika. Wala sishughulishwi. Au ushaona mimi siku moja sema njooni niwatibie, nipigeni simu? La, hapana. Najua wakati ukifika ule ambao ulioandikwa utanyanyua simu yako mwenyewe utanipigia, au utanyanyua mguu wako mwenyewe utakuja. Hii ni kazi ya wito. Hasa kuna watu tukitoa hizi darasa hizi anakuja kuleta debate, mara oh sijui pale ulisema hivi sasa itakuwaje? Ya mimi na time ya kufanya debate na wewe, kwa sababu nina uhakika hujui, yani nina uhakika 100% hujui. Na pia ndo maana huwa nasema jitambue, jifahamu, utanifahamu. Wewe ukiona unifahamu hizi mambo uzifahamu zinakuchanganya, bado hujajifahamu, bado upo kwenye utumwa wa kifikra. Lakini ukifika wakati wa kuwa huru, ikifika muda wa kunyanyuka na kuangaza, basi ukisikia tu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, hujajua nitaka kusema nini, ushahisi uponyaji, ushahisi faida tayari. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye amini haya tunayosema. Yake usiamini au tazama, yake usitazame. Twataka wale ambao watu wa kirohani hasa wamechaguliwa, wakisikia assalamu alaikum wanasema ndugu yangu huyu anazungumza, na tunapiana fawaida. Mapungufu madogo madogo katika mapungufu ya kibinadamu ni kuachana nayo. Yaani haya mambo hata ya nini, mapungufu madogo madogo ya kibinadamu haya mechi. Inayobamba zaidi ni wewe kusikiza hizi darasa. Hiyo ndio inayobamba, kusikiliza darasa na kuzifanyia kazi. Ukiweza, hukuweza zipuuze, zitukane, achana nazo. Leo nimetoa hiyo intro, lakini hii haikuwa ni katika mada zangu. Hii ilikuwa lazima tuweke tashwishi, tutie ndimu kidogo ili mambo yapate kwenda mia mia. Ndugu zanguni, maisha ya sasa ambayo tunaishi, kitu ambacho kinachohitajika kikubwa haswa ni kujisafisha kiroho. Yaani lazima tujisafishe kiroho. Unajua humu ulimwenguni tunamuishi, humu mitaani humu, kujisafisha kiroho ni mchakato wa ndani ambao unahusisha vitu vifuatavyo. Sema mtu unajisafisha kiroho, vinahusisha vitu vifuatavyo.
La mwanzo, la awali ni mtu kutubu. Hicho ni kitu cha kwanza. Yaani tunaposema mtu anajisafisha kiroho, kutubu, ama kwa lugha ya kitabibu tunasema nadima au nadama, kujuta, majuto. Yaani lazima kila ambapo unahisi ulidhulumu ujute kwenye moyo wako. Anadamu tauba. Mtume anasema majuto ni toba tayari, mtu akijuta tayari ashatubia. Sasa ambapo ulidhulumu juta. Ulikuwa unaishi maisha sio ya kiroho, ulidhulumu watu, ulitapeli watu, ulitukana watu, kuishi nao vizuri, basi nitakiwa ujute, kitu cha kwanza. Na kitu cha pili ni kuachilia chuki. Ndugu zangu, ni ufalme uwaga ukae na mtu mwenye chuki. Na wallahi ufalme ukikosea kosea ukateleza ukaingia kwa mtu mwenye chuki, yaani mtu mwenye tabia chuki, basi ule ufalme utakwenda kumwangusha. Yaani ule ufalme umeenda kwa lengo la kumdhalilisha, si kutamdhalilisha. Ufalme, mafanikio na chuki haviendani. Ndio maana tunasema chuki zao masikini, hii ni kauli ya sawa. Chuki ni zao wale ambao hawakusoma, hii sawa. Chuki ni wale ambao hawakufanikiwa. Na ndio maana hata katika hizi family yenye kauwezo kidogo na familia zetu hizi za huku mitaani, huku ambako hakueleweki, basi familia zetu zinaongoza kwa kuwa na chuki sana, yaani sana, kuliko familia ambazo wanafanikiwa. Hatu lazima watagombana, lakini si kama magomvi yetu haya ya kuvunjiana nazi, magomvi ya kipumbavu pumbavu hata haeleweki. Sijui kunisalimia, alinifanyeje, mjomba ongee na shangazi. Vikao vya kipumbavu pumbavu vinakuwa havipo. Kwa hiyo lazima uachilie chuki, lakini pia lazima uache wivu. Ufalme na wivu haviendani. Ufalme na wivu haviendani. Lakini pia hofu. Hofu ni utumwa. Kimnaelewa? Hofu utumwa. Ndio anasema kobe anaishi kwenye utumwa kwa sababu ana hofu. Anatembea kwenye nyumba yake muda wote. Lile nyumba amejitwisha la msumbua sababu ya uoga. Akiona watu waingie kwenye jumba lake. Totos. Naam. Lakini pia tunasema na kujisafisha kutokana, yani huu mchakato wa kujisafisha kiroho, pia jambo jingine kujisafisha kutokana na hasira. Ile hasira, mtu ambaye amesafika kiroho, anaishi maisha ya kiroho, huwezi kumkuta na hasira, huwezi kumkuta na chuki, huwezi kumkuta na hofu, ana anachoogopa, huwezi kumkuta na wivu. Lakini pia utamkuta muda wote ni mwenye kutubu. Lakini pia sifa nyingine, kuruhusu upendo. Kuruhusu upendo. Yaani upendo utawale, hata mtu alikuletea chuki kuona anajirudi, basi amani itawale. Lakini pia kuwa na amani na mwanga kutoka moyoni. Lakini pia tuseme sawa, tunaposema moyo au roho, nasema kuishi kiroho ni nini? Roho ina majumba mawili ndugu zanguni. Roho ina majumba mawili. Roho ina majumba mawili, ambapo waalaikum ndiko kwenye darasa. Naam. Ambapo jumba la kwanza tunasema jumba la nje na jumba la pili ni jumba la ndani. Huu moyo kitiba, sasa tunasema kimatibabu, roho ina jumba mbili, ambapo jumba la nje la moyo husafishwa kwa kuoga madawa na kwa kunywa madawa, kutumia madawa. Madawa haya ambayo yanaonekanika, chukua hii kaoge, chukua hii kafikie, chukua hii jifukize. Ili jumba la nje katika kusafisha kiroho ndio huwa linasafishwa na dawa. Lakini jumba la ndani au usafi wa ndani, uchafu wa ndani, usafishwa kwa mtu kutafakari msamaha, kutafakari kuachilia chuki, kuepukana na wivu, hofu, hasira, roho mbaya. Lakini pia inakuwa imesafishika. Yani maana yake waweza kwenda kutumia dawa kufungua ufalme wako usifunguke na umepewa dawa za kweli, kama bado utakuwa umeshikilia juu wivu, umeshikilia mambo ambayo hayaeleweki, yani wewe potezea, kwa sababu Mtu anaishi kiroho na kirohani, maisha yake inaongoza kitu kinaitwa karima. Nisha kusema katika darasa la juzi. Karima. Karima maana yake tunasema ni cycle. Cycle kivipi? Kila jambo ambalo umefanyiwa ama wewe umelifanya, basi tunakwenda kutokea katika mbele ya maisha yako. Na ndio maana hata kuna baadhi ya watu ambao ni wataalamu wakubwa wa kiroho lakini hawajasoma tauhidi, yani mambo ya dini wao hawafuatilii. Wamesubutu kusema kwamba hakuna pepo, hakuna moto, wao kwa akili yao. Mimi huu si msimamo wangu. Wanasema mtu akifa anakwenda kuzaliwa sehemu nyingine, mtu akifa anakwenda kuzaliwa sehemu nyingine ili kulipia kalima zake, kulipia yale ambayo ameyafanya. Kama kuna watu aliwakosea, lazima akazaliwe upya ili na yeye akosewe kama vile alivyowakosea wale, ili kalima hiyo imefanya kazi. Na kama kuna wema alifanya amekufa, ule wema hajalipwa, lazima azaliwe upya. Akishazaliwa upya ili aweze kulipiwa ule wema. Kwa sababu sasa ikiwa mtu wa kiroho unaishi kwa imani kama hii, hutoshughulishwa na mtu ambaye hakufanyia makosa. Mimi naamini katika karima, lakini siamini kwamba eti hakuna pepo hakuna moto. Mimi naamini mwanadamu akifa, sitaki kuelezea sana, kwa mujibu tu wa Qur'ani ambavyo na mafundisho ya dini yamesema. Sasa ikiwa mimi naamini katika karima, mtu akinifanyia mabaya wala sishughulishwi naye, naachana naye, najua tu itakuja kutokea mbele, atalipwa na yeye na mimi nitakuja kupata mazuri mbele. Sasa ndio tunasema roho inasafishwa katika jumba la nje na jumba la ndani. Nje inasafishwa kwa madawa, adhkari na vitu vingine kama hivyo, lakini ndani panasafishwa kwa mtu kufuta, yani kuachilia mambo ya ajabu, miunganyiko yenye sumu, kuang'ania watu ambao hawamtaki. Pia hizi ni sababu za kutuchelewesha sana watu. Sehemu hutakiwi wewe unang'ang'ania tu, unang'ang'ania mimi sitoki, sichomoki, mimi sikuachi. Ya nini? Ondoka zako wewe. Kwa nini unaishi hivyo jamani? Lakini pia kingine tutasema hasa kukuza roho, yani kukuza falme zako. Falme zinakuzwa kwa kutafakari ibada. Sasa kuwa mtu msafi, mashallah, kuoga kwa wakati, kujitambua, kujisoma, vitu vingine ukawa unaachana navyo. Lakini pia roho ambayo inaishi kiruhani, roho safi inayovutia neema, sijui kama mnanielewa, inavutia neema wakati wote. Lakini pia sasa lazima tuone namna ya kulinda energy, yani tuone namna ya kulinda energy. Katika part 2 mtaona namna ya kulinda energy.